Hata kwenda pale, mimi personal, hata kwenda pale kwenye ile club kwa level ya Diamond, mimi hapa ningekuwa ndo meneja wa Diamond, ningemlipisha fine.
Alikuwepo na Sallam pale.
Na nilisema Sallam kwenye lile ameteleza. Watu wananijia juu, oh, wewe wajuzi tu Sallam kaanza ku manage Diamond huko sijui Tabora. By the way, sio kwetu Tabora, nimeona hizo kwenye mitandao. Sijui umeelewa kaka. Kuanza sio sababu. Unaweza ukaanza, unasema unateleza, tunakukumbusha. Sallam, wewe ni meneja biashara, tunakuaminia kwenye hilo eneo. Unampa vipi Mike Diamond aimbe kwenye klabu ambaye yeye Hajalipwa?
Hajalipwa?
Lile pia ni kosa. Wewe ukichukia chukia, lakini mimi naongea ukweli, ni kosa. Kwenda tu pale Diamond ameongezea hivi, wewe watu wangapi unataka kuniambia wamejua Talatala kupitia Diamond?
Kwenda yeye pale.
Kwenda tu kwake pale. Na hizo stories zote ambazo zimetokea hapo. Amelipwa shilingi ngapi Diamond? Diamond kenda Talatala ametoa promo zaidi ya milioni 100 hata na 50 ya ile klabu pale. Bila kiasi chochote. Njoo Samaki Samaki, njoo Mlimani City, ni maeneo ambayo tayari unajua kuna brandi zingine wewe hata ukifika pale hauziongezei kitu wala usipunguzei kitu. Lakini yale maeneo ni biashara ile inakuwa, wale watu wanamuwaza Diamond, wale watu walikuwa wanamuwaza Rayvanny.
Mashabiki wa Harmonize design kama wamekujia juu, wengi wanasema kama hivyo ulivyosema unatumika, wengine wanasema kama unatafuta nafasi kule Wasafi. Hivi ukipewa nafasi labda upange list sasa, top 3 tu inatosha. Alikiba, Harmonize na Diamond. Huyu Harmonize unamweka wapi?
Mimi Alikiba kama ni watatu, manake Harmonize anashika namba 3.
Kwamba Alikiba anakuwepo juu zaidi ya Harmonize?
Of course, na nina sababu. Kwa sababu Ali tunajua mfumo wake wa maisha, yani yeye yuko vile. Harmonize amefeli kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa namba 2. I'm pretty sure Alikiba angekuwa active kwenye haya ambayo Diamond anataka na yeye react. Manake Harmonize tusingemuona kabisa hapo hata kwenye namba 3. Umeelewa? Lakini kwa sababu Ali kaamua yeye aendelee na maisha yake, ndio maana umeona Harmonize yuko pale. Kwa hiyo namba 2 ni Alikiba, namba 3
Yaani unazidi kuwaumiza.
Unaenda mjini, unaenda mjini.
Unazidi kuwaumiza mashabiki wa Harmonize. Hofi lolote?
Mimi
Unazidi kuwaumiza mashabiki wa Harmonize. Ujali yani.
No, sasa tukisema tujali hisia za mashabiki, maana hatuto shape game. Brother, kumbuka mimi ni mtangazaji. Mtangazaji wa media, tena media kubwa. Nafanya kazi Bongo FM bro. Nafanya kipindi cha burudani kinaitwa Flavor saa 8 mpaka saa 10, Monday to Friday. Nisipoongea mimi aongee nani? Me I don't care bro. Wewe mimi nitakwambia ukweli. Unune, utukane, usitukane, hiyo ni shauri yako. Hii ni kazi yangu mimi. Yaani the same kama vile hakimu mkubwa. Hakimu ukienda mahakamani, yeye atafuata vifungu kukufunga. Hakuna mtu anapenda kufungwa, si ndio? Hata kama umefanya kosa, kuna mtu anapenda kufungwa? Hayupo. Hata kama umefanya kosa unamwomba Mungu, wewe Mungu nisaidie nitoke hapa. Lakini unafungwa kwa sababu ni kazi. So hata mimi pia ni kazi yangu. Ndazungumza ukweli mpaka nikiona vitu viko sawa. Na ikifika wakati lipo jambo la kuzungumza ukweli kuhusu hao wengine, nitazungumza. But for now, kitu ambacho nazungumza kinamuhusu huyu ambaye anafanya vizuri, na nitasema yeye anafanya vizuri.
Wajibu wale ambao wanaamini kwamba kuna chochote ambacho umepewa kwa Diamond kipindi hiki, mradi uweze kumpamba.
Hey, no brothers and sisters. Eh bana, yani hawezi amini. Sisi kwenye show yetu na segment inaitwa Hot Pills, na watu waifuatilie bro. Hii iache waifuatilie. Kidonge cha moto kinaitwa. Tunafanya mjadala kila siku Monday to Friday. Topic mbalimbali. So ilikuja topic kwa sababu watu walikuwa Dodoma. Tukawa tunazungumza kuhusu issue ambazo zimetokea Dodoma. Mimi hata sikuwa najua. Nimepost, watu wa digital wamekata vipande vyangu vimeenda mtandaoni. Naona vitu vinatembea. Wengi wanakuja wananiambia bana, umeongea ukweli lakini utachukiwa, utasemwa sana kwa sababu watu hawapendi ukweli. Na ndo kweli vitu vimeenda, na mimi wala sikuomba Diamond ya share zile clip kwenye Mitandao kama ambavyo inaonekana. Maana watu wanasema mimi nimepewa hela. Kwa sababu ukipewa hela maana unafanya kazi bwana, hiyo hapo iposti. Wao wenyewe waliipenda, Diamond alipenda ile clip. Sasa mimi nitazuia? Mimi nitazuia kaka? Unamzungumzia Diamond Platnumz brother, number one artist in Tanzania, businessman Simba. Bro, anataka clip yako wewe ambao umezungumza. Unakataa vipi? Sio akachukua akaipandisha, ndipo mjadala unakuja, oh, mtakuwa mnalipwa, mnanunuliwa, which is not true. Sasa mimi kwa nini nilipwe mimi wakati yeye ana media yake?
Watu washaanza kusema oh, huyu kijana Bongo FM, Wasafi nayo kama media fulani ya userikali kama ndugu hivi wanajuana.
Hapana, yani swali jepesi sana mtu akikuuliza hivyo. Yeye hana media. Kwa nini asiwalipe watangazaji wake wamuongelee? Kwa nini anilipe mimi yani? Mimi nani kwenye industry? Wewe unajua sisi tupo kwenye hiyo level ya kati hapo ndo tunakuja. So nilichokizungumza kina make sense na ndio maana yeye amekichukua. So hakuna kulipwa. Mimi wala sijapokea muamala wowote wa Bwana Chibu. Sijapokea muamala wowote. Sijaongea na Chibu. Umeelewa sijui? Mimi naona vitu vinaenda mtandaoni like okay, that's me. Na nilichokizungumza ndo fact ambazo zinatakiwa kuongelewa. Kwanza uongo, Diamond akwenda kupanda jet.
Alipanda.
Akushuka kwenye Rolls Royce.
Watu wanachoclaim kwamba uliyakusanya mazuri ya huyu bwana, mazuri ya wengine hujayachukua, mwisho siku unamsemea vizuri huyu. Unacholalamika wao.
Sasa kwa mazuri gani waliofanya Dodoma? Kwa mazuri gani? Okay, nalaumiwa sana kuhusu issue ya wasanii kuimba walipoenda club Talatala. Kuna watu wanasema kwamba kwa nini nimezungumza kwa ile situation Diamond alikataa kuhojiwa, amini kuchukua microphone kuimba Zigo Remix.
Walikuwa wanaimba pale, ilifika zamu ya naamini kwamba nani AY aliimba mmoja kati ya nyimbo ambayo alishirikiana na Diamond. Salama akachukua mic anampa sasa, zamu yako mzee wangu. Time yako imefika, verse yako. Mwamba akavimba.
Sasa hiki ndo kilichokuja kuleta shida sana. Mimi niwaambie kitu kimoja. Nilizungumza vile kwa sababu mimi namjua Diamond. Sio kwamba ni mwanangu, lakini ni mtu namfuatilia, yupo kwenye industry. Moja ya vitu ambavyo jamaa analinda sana ni brand yake. Nimezungumza mambo yote haya ni issue za brand. Nikupe mfano moja. Wakati Harmonize yupo Wasafi, aliwahi kwenda uwanjani pale kwa Mkapa. Taifa Stars ilikuwa anacheza kipindi kile. Yes, kama sio ligi yetu ya ndani, Taifa Stars. Akapata vibe, shika microphone akawa anaimba. Alivyorudi Safini, jamaa akaambia bana, inabidi utulipe hela yetu.
Vunja sheria
Yes. Sio tu kuvunja sheria. Ndio ile nimezungumza, wasanii wengi hawana self awareness
kwa msanii.
ya kuwa msanii. Unaendeshwa na mihemko. Bro, hiyo ni mbaya hata wewe. Yaani umeenda sehemu like Nyundo TV bwana wewe mbaya sana bwana.
Tuoje hapa.
Tuoji, unachukua mic unamhoji, hujamfanyia mtu research. Haujui chochote kile, maana unaharibu wewe. Wakamwambia bwana tunaomba pesa yetu ulienda kufanya show. Sijui umeelewa? Alilalamika lakini hakupaswa kulalamika. Ni ukweli. Wewe unaenda vipi sehemu hujalipwa una perform kwenye shughuli? Uwanja ambao unaingiza watu sijui 60,000, unatakiwa kulipwa millions of money, unaimba bure. Ile siku Talatala Harmonize alianza, amini nani, Rayvanny alienda naniu, alienda Talatala, sio umeelewa? Akakutana na mzee Kigogo TID. Rayvanny katoa show ya bure pale kaka.
Watu walienjoy
Watu walienjoy, ni show ya zaidi ya milioni 50 ile kwa level ya Rayvanny alipofikia mkubwa. Sio umeelewa? Kafanya freestyle, yani freestyle bure kwamba mimi jamani sio biashara.
kwa muda huu.
Kwa muda huu nyie mnione mnavyotaka, mnisikilize, muenjoy mnavyotaka. Sawa, kuna kusupport biashara ya my brothers na nini, lakini sio kwa level ile, na hakuna mazoea kwenye biashara. Iwe na kujua unijui, it's a business. That's why nikasema wasanii wengi hawana self.
Awareness.
Ukimwangalia Diamond sasa, ukimwangalia Diamond kwenye clip zake, fuatilia zile clip, wakati ameimba na Malo,
Pale alipokea mic.
Alipokea mic.
Alimpa Ommy Dimpoz pale.
Alimpa Ommy Dimpoz. Lakini haikuwa rahisi kiasi hicho.
Alikataa kataa kwanza.
Yeah, akaangalia hiyo video, haikuwa rahisi. Lakini pia kumbuka alivyoshika mic kamwimba mpenzi wake Zuchu pale, ambapo inatajwa kuwa hawako sawa. Kwa hiyo inawezekana sisi binadamu sometimes mapenzi yana nguvu, sio? Alichukua kwa sababu okay, nikiingiza labda kitu hiki kinaweza ka make sense kwa mpenzi wangu. Lakini vile vile ilikuwa kwa mbinde. Unajua zile bwana nimepigwa lakini kwa mbinde kaka. Sasa tuone unabisha.
Ndio vile kataa kataa ya mwanzoni ile.
Kataa kataa ya mwanzoni. Kwa hiyo alivyomaliza pale, hata alivyokuja kwa AY akaona sasa siwezi kuendelea tena kutoa burudani.
Yaani nini?
Diamond ni huge superstar bro.
Lakini ile kwa AY inajengea nini bwana?
Sasa kwa AY by the way ni businessman. AY kama wale watu hawana tatizo lolote, AY hawezi kuwa na mind. Na akipewa fact hizo kwamba bana mimi Yeah, mimi nisingeendelea kuimba pale kuburudisha watu wakati sikulipwa chochote.
Ni biashara.
Diamond kafanya collab na wasanii wengi. Diamond akiimba anapendwa, watu waendelee kuimba. Kwa hiyo sasa unataka kutuambia baada ya Zigo remix ya AY wameshamaliza pale, Ommy Dimpoz naye angeimba sijui ile ngoma ya Kigoma, ampe tena Diamond aimbe, angekataa pia ingekuwa story.
Ampe tena
Unaelewa bro?
Anawavimbia.
Anawavimbia. Kwa hiyo ni issue ya kibiashara na nimekupa hiyo mifano. Diamond anajua biashara. Hata kwenda pale, mimi personal, hata kwenda pale kwenye ile club kwa level ya Diamond, mimi hapa ningekuwa ndo manager wa Diamond, ningemlipisha fine.
Alikuwepo na Sallam pale.
Na nilisema Sallam kwenye lile ameteleza. Watu wananijia juu, oh, wewe wajuzi tu Sallam kaanza ku manage Diamond huko sijui Tabora. By the way sio kwetu Tabora, nimeona hizo kwenye mitandao. Sijui umeelewa kaka. Kuanza sio sababu. Unaweza ukaanza, unasema unateleza, tunakukumbusha. Sallam, wewe ni meneja biashara, tunakuaminia kwenye hilo eneo. Unampa vipi mic Diamond aimbe kwenye klabu ambaye yeye Hajalipwa?
Hajalipwa?
Lile pia ni kosa. Wewe ukichukia chukia, lakini mimi naongea ukweli, ni kosa. Kwenda tu pale Diamond ameongezea hivyo. Wewe watu wangapi unataka kuniambia wamejua Talatala kupitia Diamond?
Kwenda yeye pale.
Kwenda tu kwake pale. Na hizo stories zote ambazo zimetokea hapo. Amelipwa shilingi ngapi Diamond? Diamond kenda Talatala ametoa promo zaidi ya milioni 100 hata na 50 ya ile klabu pale. Bila kiasi chochote. Njoo Samaki Samaki, njoo Mlimani City, ni maeneo ambayo tayari unajua kuna brandi zingine wewe hata ukifika pale hauziongezei kitu wala usipunguzei kitu. Lakini yale maeneo ni biashara ile inakuwa, wale watu wanamuwaza Diamond, wale watu walikuwa wanamuwaza Rayvanny, wale watu walikuwa wanamuwaza Harmonize. Siku moja wakusanye pesa zao wapate hizo milioni 100, sijui milioni 70, milioni 50, wamwite aje kufanya show. Unakuja umejileta pale, utaitwa tena kwa hiyo pesa? Manake hakuna. Kwa hiyo mimi nilikuwa namlaumu pia hata Sallam, kile kitendo cha kuchukua microphone kumlazimisha Diamond achukue mic aimbe sio sahihi kibiashara, sio kishikaji. Kibiashara I know Sallam na AY ni washikaji, ni ma business partner, nadhani wanashirikiana kwenye maeneo mengi, lakini inabaki ile ni biashara.
Lakini wewe unavyofahamu kibongobongo, msanii na meneja, nani ambaye ni bosi?
Kibongobongo bosi msanii.
Kwa hiyo vile kwamba pale hakuna kesi ya kujibu, bosi kakataa kuimba, nimesema siimbi.
Sasa atajibu nini? Zaidi tu ya msanii amuulize bwana, inakuwaje?
Kwa nini umenipa?
Yeah, kwa nini umenipa?
Au mwenzangu ulipewa pesa?
Umeelewa sasa? Yes. Kwa hiyo vitu ndio vinakuaga hivi. Hey, upete. Vitu ndio vinavyokuaga, vitu vinakuaga hivyo mkubwa. Ukitazama lakini kwenye engo ya kibiashara. Mimi naangalia vitu kibiashara. Namwangalia Diamond kibiashara. Simwangalii Diamond kama mtu tu ambaye ameenda pale. Diamond kwenda pale anaenda na crew, mtu kama Jux, Ommy Dimpoz, nani tena Baba Levo, Bouncer zile zote ni pesa zile kaka.
Bouncers.
Alipofikia Diamond kuonekana tu sehemu inabidi umlipe. Au juu kuna kitu kinaitwa special appearance. Hata kama hujalipwa hela ya kwenda kuperform. Niko Dodoma, sawa? Bwana Diamond yuko Dodoma bwana. Da, Talatala hapa inakuwaje? Wale wanatakiwa wampigie simu Diamond kunegotiate naye biashara kuja as a special appearance kama hawezi kutoa hela kuimba. Si hamna hela kuimba?
Nakuja as a special appearance, imekuja kama vile ile pia ni content ile, anakuja pale na glass nini anacheza juu.
Kuna watu watalipa kiingilio kwa ajili ya kuja kukutazama.
Ah, kaka, wewe si unaona alivyoingia Mnyamwezi pale club ilivyojaa ile.
Vile vilio ilikuwaje wamelipo wale? Uliuliza hilo swali hilo.
Sasa ile ilikuwa natania. Diamond alipofikia vile ni vitu vya kawaida kabisa. Kwanza unamuona anaingia, hana time na mtu kaka, ni superstar. Very superstar bro. Mtu anaingia pale, wadada wanalia vilio. Mnyamwezi huyo ndo kwanza anaingia zake, kaenda kapoa. Watu wanachukua simu wanakupiga, utawalipa wangapi? No, no, no. Huwezi kuwalipa watu wale. Ndio ile sasa nidhamu ya kujitengeneza, nidhamu ya kuheshimu brand yako, kufanya kazi kwa bidii. Kitu kingine, mimi sijawahi kufanya naye kazi. Lakini tunaona kaka, jamaa anafanya sana kazi. Inawezekana tunamwambia mambo mengi, ale anafanikiwa vipi? Bro anafanya kazi bro.
Anapambana.
Bro, wewe uwe unatangaza, wewe unaimba. Mimi nakwambia kuna vitu ukiwa unamtazama Diamond kama mfano, unafika unapoenda. Kazi bro, watu hawalali. Sisi ikifika tumeshamaliza kazi tu saa 10 tunaanza kwenda nyumbani. Nani simu iko wapi?
Siku imeisha.
Siku imeisha tunalala. Watu wanasafiri siku wiki nzima, mtu analala kwenye ndege tu, kwenye gari. Tunaweza kuona ni tuna enjoy, lakini sio maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye hataki kulala nyumbani kwake, hakuna mtu ambaye hataki kukaa na watoto wake, hakuna mtu ambaye hataki kukaa na mwanamke wake. Kaka, kila siku asubuhi unyama. Umeelewa sijui?
Tumalize.
Nataka niwaambie tu, ukinisikiliza kama mtu wa maoni na sio hater, utanielewa nachomaanisha. Lakini ukija kama hater, it's okay. Na wanaosema mimi labda nimetumwa, mimi ni hater, watakutana na clip zao siku nyingine nikielezea mazuri yao pia.
Itakapokuwa wakati sawa umeyafanya mazuri.
Yeah. Na wana mazuri yao yapo, lakini muda wa kuyazungumza bado hujafika. Nimesema ni vitu ambavyo tunatoa kwenye vipindi.
Ila kwa hili tumelizungumzia yaliyojiri Dodoma.
Ili tumelizungumzia la Dodoma na huo ndio uhalisia wake. Kwa hiyo tutapokuja kwa swala lingine la uandishi wa nyimbo kali za mapenzi, utaambiwa Harmonize unaimba sana. Bwana, tutakwambia Rayvanny, connection yako kimataifa wewe ni noma. Tumeona video zako Albania. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni issue za wakati na watu wasi judge vitu kwa mara moja. Sio sawa. Na lakini vile vile tuwaambie Watanzania wenzetu, matusi hayafai, haina haja matusi kwenye mitandao.
Tubishane kwa hoja.
Bishane kwa hoja. Mimi nimekwambia hivi, wewe njoo na hoja yako. Nitakusikiliza. Umeelewa sijui? Sasa matusi, kuna wengine mimi nawaona wana matusi makubwa kabisa, nasema huyu bwana nikimpeleka mahakamani huyu, nachukua hela yake huyu.
Yeah, alichukua hela yake.
Kwa hiyo ndugu zangu mnanitukana, angalieni siku nikiamka vibaya sina hela ya kodi.
Tunaburuzana mahakamani.
Na kukamata wewe na kupeleka mahakamani afu tutaelewana. So by the way, me I'm happy. Yeyote mwenye comment anaweza kashare, yani tubishane kwa hoja. Njoo na hoja, mimi nitakuja na hoja. Let's shape the game bro.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Nyundo TV pamoja sana na karibuni sana Bongo FM, karibuni TBC, au sio? Mseme ukweli pia, msiogope watu. Na nyinyi pia ongeeni ukweli. Umeelewa sijui? Ongeeni ukweli, bila kuongea ukweli vitu haviendi. Watu hawatotuelewa. Tutaishia hapa hapa kaka.
Bongo, game ya Bongo itakuwa iende.
Game ya Bongo itaenda wapi? Diamond ashaondoka Tanzania. Ndio maana unaona hata vitu vyake anafanya, hafanyi competition na wasanii wa Bongo.
Wanaandama sana Harmonize.
Hiyo sio kwa Harmonize. Mimi si nakwambia shaondoka. Siku nifuate ndakupa story ya Marioo, siku nifuate ndakupa story ya Rayvanny.
Jux.
Very clear Jux. Jux pia na kesi naye. So, umeelewa? Jux hawezi kuwa karibu tu na Diamond vile, alafu hatumuoni.
Hapo ni swali la msingi sana, ile vitu tutengenezee topic.
Wewe nenda sasa, njoo, sio leo.